Aha, hiyo inaleta matumaini zaidi. Tunamaliza series yetu ya kutembea katika mamlaka na utawala, si ndio eh? Mamlaka na utawala, umiliki na jamani, wangapi walikuwa wanaandika kwa wiki 4? Wewe umeandika nini series yetu? Sema tu kwa sauti, afu nianze. Ulichokiandika wewe sio lazima useme kile kile. Title ya series ya wiki 4, Jumapili 4 ilikuwa nini? Sawa, hiyo Kiingereza, Kiswahili. Aya. Tunamalizia series yetu ya Walking Dominion and Authority. Leo tunakwenda kwenye sehemu ya mwisho, inasema the battle of appetite. Esther, nimetaabika sana wiki nzima, nimefunga na kuomba kutafuta maana ya appetite, Kiswahili nimekosa. Kwa hiyo nitatumia appetite, nitaita appetite. Sawa, mtanisamea Waswahili. Vita dhidi ya matamanio, mtego ndani ya bakuli la dengu. Uko tayari kuandika? Vita dhidi ya matamanio au the battle of appetite, the trap in the bowl of stew, mtego ndani ya bakuli la dengu. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 29 mpaka 34. Neno la Mungu linasema, siku moja Yakobo alipika mchuzi wa dengu. Nasoma kutoka tafsiri ya Neno. Esau akarudi kutoka porini akiwa na njaa kali. Sema njaa kali. Esau akamwambia Yakobo, haraka nipe huo mchuzi mwekundu, nina njaa kali sana. Hii ndiyo sababu pia aliitwa Edomu. Huyo ni Isaka. Huyo ni Esau. Yakobo akamjibu, niuzie kwanza haki ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi niko karibu ya kufa. Tumeona amesema ana njaa kali, alafu hapa anasema tazama, mimi niko karibu ya kufa. Itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza? Mstari wa 33, Yakobo akamwambia, nipe kwanza. Hivyo Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Hivyo Esau akamwapia kwa kumuuzia Yakobo haki yake ya kuzaliwa. Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na ule mchuzi wa dengu, akala na kunywa, kisha akainuka akaenda zake. Kwa hiyo Esau alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Tunafahamu kwa sehemu kubwa hii event ya Esau kumpa ndugu yake au pacha wake uzaliwa wake wa kwanza. Na neno la haki ya kuzaliwa katika utamaduni wetu lina maana ndogo zaidi kulinganisha na tamaduni ya Wayahudi. Sisi tukisema haki ya mzaliwa wa kwanza au tukisema haki za watoto wa fulani, maana yake ni kwamba huyo baba na mke wake au hiyo familia inaacha urithi wa mali, na mara nyingi hizo mali ni nyumba na mashamba, mara nyingi sana. Zaidi kwa Israel walikuwa wana tofauti ya uzaliwa wa kwanza, kwa maana ya urithi wa mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza alikuwa akipata mambo matano. La kwanza alikuwa akipata urithi mara mbili. Inasema double portion of material inheritance. Kwa hiyo yeye kwanza atagaiwa mara mbili ya ndugu zake. Kwa hiyo kama mwenzake anapewa viwanja viwili, atapewa viwanja vingapi? Vinne. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti ya urithi kati ya mtoto wa kwanza na kila mmoja. La pili, alikuwa akipata mamlaka na kutawala hiyo familia. Unaona tunakuelekea? Kwa hiyo ilikuwa sio tu unapewa shamba na nyumba, ulikuwa unapewa mara mbili au maradufu ya umiliki wa mali za familia. La pili, unapewa uongozi na mamlaka ya kifamilia. La tatu, unapewa ukuhani wa kifamilia. La nne, unapewa eneo la kiagano. This is covenant positioning. Yaani lile agano la Mungu alilofanya na Waisraeli kupitia Abrahamu, kila mtoto wa kwanza alikuwa analirithi. La mwisho alikuwa anapata legacy ya kizazi. Kwa ni mambo mangapi anayapata hapo? Matano. Kwa hiyo wakati Esau anasema itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza, alikuwa akiyatupa hayo mambo matano niliyokuwa nakwambia. Alikuwa anatoa na kutupa maradufu ya urithi, mamlaka na uongozi, ukuhani wa kifamilia, eneo la kiagano na legacy ya kizazi. Anafika, Biblia anasema akiwa na njaa kali. Sasa nianze mstari wa 29. Neno la Mungu tunapolisoma katika Agano la Kale limeandikwa katika Kiebrania na katika Agano Jipya limeandikwa katika Kiyunani au Kigiriki na Kiarameiki. Kwa hiyo ukisoma katika original language ambayo ndiyo tunayo tafsiri kwenye lugha zote, neno kupika lilikuwa sio tu kuchukua vitunguu na kupika. Na kila mwanamke hapa nikimuuliza na mwanaume anayependa kupika, kupika ni kitu ambacho unafikiri kabla ya kupika, si ndio? Kupika, unajua napika, mimi sijui kupika pilau, kwa hiyo siwezi kuzungumzia pilau. Najua kupika chai, najua kupika wali na mboga ambayo nakula mimi. Kwa hiyo ukiniambia napikaje, nitatafsiri ninavyopika mimi. Now, hapa kupika though, tafsiri yake ni tofauti kabisa na sisi tunavyofahamu. Nitasema kwa Kiingereza kwa sababu imewekwa vizuri zaidi katika tafsiri ya Kiingereza. Maana hapo wanasema now Jacob cooked. Maana ya kupika hapa ni premeditate act. It was a scheme, yani ilikuwa ni mkakati. Wanaposema kwamba Yakobo alipika, hapana. Yakobo alikuwa na mkakati wa kupika, na kwa kupika kulikuwa na sababu. Yaani sehemu aliyosimama au aliyoweka kuni na kupika ilikuwa ni njia ambayo alijua ndugu yake atapita. Na alikuwa akipika chakula ambacho alijua pacha akifika, mwanangu hiki chakula lazima akitake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kimkakati alilokuwa amelipanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo Waebrania wanatuambia hii ilikuwa scheme. Yaani hiki chakula kilikuwa na utapeli, kilikuwa na ulaghai, kilikuwa na uongo, kilikuwa na ujanja, kilikuwa na mkakati. Kwamba mwamba akisikia harufu, kwanza atapita hapa, atasikia harufu, na akikitaka hivi ndivyo nitakavyomwambia. Na ndiyo maana sasa alivyofika akasema nipe chakula. Ndugu yake aku mince words, akamwambia nipe haki ya uzaliwa wa kwanza. Maana yake nipatie hayo mambo matano ambayo ni ya kwako. Na wakati anamwambia hivyo, kumbuka Biblia inasema alikuwa na njaa sana.
Siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hata siku moja usifanye maamuzi ukiwa na njaa. Cha kwanza, njaa ya tumbo, no. Kuna lugha wenzetu wanaitumia. Ukienda dukani ukaona kitu kizuri sana cha bei ghali unataka kununua, kwa mfano labda tuseme gari, si ndio? Umeona gari fulani ya kibabe, unataka kuchukua brand new car 2026, una hela ya kununua, unaliangalia gari, unalikagua, kila kitu, specification unazotaka wewe. Mara nyingi sana ukifika, kama huyo mtu muuzaji anakujali, atakwambia sikiliza, nenda nyumbani, sleep on it, kesho ukija utakuwa na maamuzi sahihi, si ndio? Ehe. Yaani nenda nyumbani kalale, tulia, pata clarity, and then ukishapata clarity fanya maamuzi ya gari la milioni 350, si ndio? Usitoe tu hela yako hivi hivi, si ndio? Hakuna kitu kibaya kama kuchukua maamuzi ya kiroho ukiwa tupu. Na tupu maana yake depleted, yani ndani yako huna nguvu hata ya kusema Baba yetu uliye mbinguni. Huna nguvu hata ya kufungua Biblia, huna nguvu hata ya kupiga simu niombee. Usichukue maamuzi yoyote. Na shetani alivyo hatumii nguvu kukuinda. Sio kama unajua hicho kitu. Unajua utamaduni wetu unatuambia shetani anatumia nguvu. Kwa nini? Mara nyingi sana utasikia makanisani tunataja wachawi, waganga, ndoto nyeusi, uliota unapigwa mawe leo, watu wanaota watapigwa mawe, watakao upande huu, waliootwa wanazamishwa, watakao upande huu. Kwa hiyo tunamjua shetani kama mtu ambaye anafanyaje, anatulazimisha. Shetani mwanangu anatumia kitu kinaitwa ushawishi. Sema ushawishi. Halazimishi. Yaani alichokifanya Yakobo. Wewe si una njaa? Si unataka kufanya maamuzi ukiwa na njaa? Akasogeza kijiko mdomoni. Jamaa anataka kufungua mdomo, akamwambia, not so fast. Urithi. Mdomo uko. Kijiko kika stop. Urithi. Hapo jamaa ana njaa na ameshaingia kwenye mtego wa kufanya nini? Asante, alisema maamuzi, mpigeni makofi. Ameshaingia kwenye mtego kwa sababu kikubwa hapo ni kutokufanya nini? Unashindwa kwa kutokufanya nini? Wakati tunaanza nilisema inabidi tujifunze kusoma mazingira. Nikatoa mfano mrahisi sana. Nikaambia kaka, jamani huwezi kumfuata dada ambaye hakukubali, wakanibishia. Lakini kuna mmoja anajua ameshamtokea. Mimi mchungaji, kwa unajua mengi. Nikasema msome nini? Sasa mnabisha? Nenda basi asubuhi leo aliyependeza mfate. Utapaishwa mwanangu buti mpaka Mwanza. Lazima uende kwa mtu ambaye unajua mwanangu hapa nikikohoa kidogo anasema ndio twende. Wapi? Kula ice cream wapi ukitaja? Safi. Atakwambia condition lakini sipande pikipiki. Chukua Bolt, tena chukua Bolt XL. Soma nini? Usifanye maamuzi ukiwa mtupu kiroho. Njaa anaozungumzia hapa sio ya mwili sasa. Njaa anaozungumzia hapa unapokuwa mtupu kiroho. Unapokuwa umeishiwa nguvu kiroho, usifanye maamuzi yoyote. Daudi yuko kwenye dari, wenzake wanapigana vita. Yuko peke yake, wenzake wanafanya hiyo, wanapigana. Manake alikuwa sehemu ambayo hatakiwi kuwa. Akafanya maamuzi akiwa na asante. Sasa mbona mnaona aibu wakati yuko kwenye Biblia? Mwambie mwenzako, mbona unaona aibu wakati yuko kwenye Biblia? Akiwa na njaa sana, Biblia inasema akadaiwa urithi, na tumesema urithi ni mambo matano. Urithi sio mali ambazo tunazifahamu sisi katika utamaduni wetu. Kwa hiyo ndugu yake akafanikiwa sasa kupata kitu ambacho tayari Kilikuwa cha kwake. Nitaruka kwanza hiyo point, niende kwenye andiko la Waebrania 12 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, again natumia neno gumu kwa Kiswahili lakini lina maana kidogo ya tofauti. Nataka nilisome ile andiko. Nasema, angalieni miongoni mwenu asiwepo mwasherati au mtu asiyemcha Mungu kama Esau, ambaye kwa ajili ya mlo mmoja aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Nao neno mwasherati hapa lina maana ya mtu anayevichukulia vitu vyenye thamani kama havina. Narudia tena, vyenye thamani kama havina. Nitaka nipia kwenye context uelewe Esau alikuwa katika hali gani? Now, tunaongelea the battle of appetite, vita dhidi ya matamanio. Kwa nini inabidi tujilinde na matamanio? Au nikiweka katika kuifafanua zaidi matamanio, utasema mchungaji, matamanio ni nini? Matamanio ni kile kitu ambacho unakitaka kuliko kitu chochote. Appetite. Kitu ambacho alikuwa anakitaka kuliko chochote wakati ule Esau ilikuwa nini? Chakula, si ndio? Now, kazi ya shetani iko hivi. Kazi ya shetani iko kukwambia kwamba unachokitaka sasa hivi ndio cha muhimu kuliko chochote maisha yako yote. Sijui kama unanielewa, lakini asubuhi leo, yaani kile ambacho ninakitaka sana sana sasa hivi ndicho cha muhimu kuliko chochote katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya decision ambayo alikuwa tayari kuifanya, chakula kwake kilikuwa na thamani kuliko double portion ya urithi. Think about it. Tukienda tuna urithi mmoja, mitano tumetaja, si ndio? Double portion maana yake zile mali za baba yake Isaka, double portion zilikuwa za kwake. Lakini hapa mwamba anaangalia bakuli la dengu, afu anaangalia double portion, anasema no, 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 bakuli la dengu ni la muhimu kuliko. Na kazi ya shetani ndio iko hivyo, kukuonyesha ninachokitaka sasa hivi ndicho cha thamani. Uzima wa milele not so much. Mapenzi ya Mungu not so much. Nachokitaka mimi sasa hivi by any means necessary, ni lazima nikipate. Na hiyo ndo kazi ya shetani. Anakuambia you deserve it. Una miaka 28 hujaolewa? Usikubali. Mbona fulani kaolewa na yeye hata hamjui Mungu? Yule mwingine juzi kaolewa na amepata mapacha. Wewe uko hapo unasubiri nini? Akili yako inakwambia ndoa ni ya muhimu kuliko mapenzi ya Mungu. Promotion ni ya muhimu kuliko mapenzi ya Mungu. Kukubalika ni kwa muhimu kuliko mapenzi ya Mungu. Na at the right moment ambako uko depleted, shetani atakwambia that is the most important thing in your life. Kwa mwamba anachukuliwa kwa bakuli la dengu. Hebu think about that. Unajua kuna mitego ya shetani imekuwa katika vitu vya ajabu sana. Alafu dengu, nilikuwa naongea na mtu asubuhi akaniambia, unajua dengu ile lentil ni kama maharage. Sijui ngapi mshae kufunga afu mkasikia harufu ya maharage. Kama hujawahi kufunga sawa, it's okay. Itabidi uanze kufunga sasa hivi. Ushae kufunga afu ukasikia harufu ya wali, alafu kuna mtu anapika maharage. Hujawahi kufunga au ukasikia hiyo harufu? Mimi nimewahi. Yaani ile siku nilikuwa tayari kumwambia Mungu nisamee leo nitakula. Ila niliweza. Ndugu, ile harufu inakuwa magnified vile hujaisikia maharage yale. Yaani utasikia kila kiungo katika yale maharage. Kama kuna nyanya, kama kuna pilipili hoho, kama kuna roiko, kama kuna chumvi, kama kuna yaani chochote kilichowekwa kule utakisikia kwenye pua yako hiyo siku. Sijui kama unajua, lakini wapishi wa maharage walivyo. Lakini kama umekula hata maharage huyataki mwanangu. Sasa kama mimi sili maharage, maharage nimekula sana sekondari. Mwamba ukiwa na njaa, maharage bora kuliko nyama. Anachukua hatua akiwa ana njaa. Now, appetite can make you vulnerable to the wrong influence. Yaani kuendekeza matamanio na appetite kutakufanya ushambuliwe kirahisi na ushawishi mbaya. Sijui kama unanielewa hapo. Ukienda haya maduka especially ya nguo, sijaelewa hii sayansi yao wanaifanyeje, lakini kuna sehemu duka moja nilikuwa nikipita, Kila siku ukipita ile duka, nguo ile ile utaiona imeandikwa 80% discount. Kila ukipita yani. Sasa mimi nikajiuliza, hii nguo kwa nini siku zote iko 80%? Yaani kwa nini 80% ya punguzo la bei kwenye nguo ile ile kila siku? Siku moja nikasema ngoja niingie hapa tu Tanzania. Nikaingia kwenye ile duka. Nikauliza hii nguo ni kiasi gani? Akasema hii hapa 120,000. Nikasema subiri kwanza. 120,000 mbona mmeandika 80% punguzo? Ah, kweli tumepunguza. Nikamuuliza mmepunguza shilingi ngapi? Ajui. Maana yake ile 80% punguzo sio, wameshanielewa walionielewa. Ile imewekwa pale kwa kuvutia uingie dukani. Shetani yuko hivyo hivyo. Shetani anajua the right time to offer you discount. Yani at the right moment ukiwa vulnerable anakuambia 80% discount. Bakuli la dengu hili hapa. Unataka kulichukua, anakuambia nipe roho yako kwanza. Na hapo mwanangu ndo unataka cheo. Hapo ndo unataka kazi. Hapo ndo unataka kibali cha kibiashara. Nipe roho yako. Hapo unafikiria pesa, unafikiria kukubalika, nikipata hii kazi nitakuwa mtu wa namna gani? Nikipata hii biashara nitakuwa mtu wa namna gani? Nikipata hii ndoa nitakuwa mtu wa namna gani? Nikipata huyu mume nitakuwa mtu wa namna gani? Una trade in 80% discount. Yes, this looks good. Unajikuta umeingia kwenye mtego ambao shetani amekuwekea sehemu ambayo hata mtu wa darasa la kwanza asingekamatwa. Unabadilisha umilele kwa mboga ya maharage. Now, Biblia imeweka siku zote, nakwambia hakuna kitu kinachoandikwa Biblia kwa bahati mbaya. Wewe utasoma dengu, lakini Biblia itakwambia dengu ni kile kitu ambacho wewe umejisalimisha kwacho kubadilishana na umilele wako. Sasa dengu kwako inaweza kawa kitu chochote na kwa mwingine inaweza kawa kitu kingine. Lakini tunaposoma ni rahisi sana kumwangalia Esau ukasema, yani Esau mjinga, yani mwanangu mimi nigawe urithi wangu kwa bakuli la dengu, tayari ushagawa mbona? Na sasa hivi unaishi maisha kama ya Esau. Umeshasalimisha utu wako ili upate kazi. Umeshasalimisha ujana wako ili upate biashara. Umeshasalimisha ujana wako ili uwe na influence. Yaani umeshajisalimisha kirahisi ili ugain something kwenye ulimwengu wa kushikika. Lakini roho yako umeiachia kwa adui. Lakini ukimsoma Esau, mimi nisinge kula dengu. Tayari umeshakula dengu. Mwambie mwenzako tayari umeshakula dengu. Ni rahisi kusoma watu wa Biblia tukawacheka. Kwani mara ngapi tunamcheka Daudi? Mara ngapi tunamcheka Daudi? Mara ngapi tunamcheka Musa? Ingekuwa mimi nisingepiga mwamba. Mungu ameniambia niseme, mimi ningesema. Mara ngapi umepiga mwamba? Tunawasoma watu wa Biblia, hindsight is 20/20, ndio tunasema. Tukiwaangalia tunasema mimi nisingefanya hivyo mchungaji. Na tayari maisha yangu yako hivyo tayari. Literally mimi nataka niseme kwamba lini nimekula dengu? Umekula dengu. Ushajisalimisha na unajua. You have submitted your life to something of external, something that is tangible, kwa kutrading with your internal destiny. Kwa sababu destiny yetu ya kiroho haishikiki, ni rahisi kuiachilia mara nyingi. Kwa sababu mimi nikisema leo hii, nikasema namshukuru Mungu kwa mambo ya rohoni aliyonibariki. Wangapi mnaona mambo ya rohoni aliyonibariki Mungu? Hakuna mtu anayeona. Si ndio? Lakini nikatoka hapa nikasema jamani, washirika wa HopeCity, Mungu amenibariki na gari jipya. Wote tukitoka ile tunaona gari nje. Si unaona ilivyo rahisi eh? Tunataka kile cha nje ambacho Mungu amenipa, mke, mume, watoto, kazi, promotion, hivyo vyote. Na sasa ngoja ni maki washirika sasa hapo sasa mchungaji anaongea kwamba gari ni baya, ndoa ni mbaya, kazi ni mbaya. Hapana. Shida haikuwa dengu. Dengu ilikuwa sio shida. Baraka yako sio shida. Mme sio shida. Kazi, nyumba, promotion, vyote vizuri ambavyo tunavyo sio shida. Shida ni kwamba nimebadilishana nini ili nipate dengu. Sio, mnanielewa eh?
Kwa hiyo sitaki uondoke hapo kusema mchungaji amesema vitu tulivyo navyo ni vibaya. Oh, no, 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 no. Waulize watu wa shirika hapa, wanajua wakinunua magari, wakipata nyumba, wakipata mashamba, naombea vizuri, mbona na kuwabariki. Kwanza na juzi kuna mtu nimemwombea, aliniambia baraka ambayo Mungu amempatia. Nikamwambia hata hiyo baraka haitoshi, na kuombea na zaidi. Kwa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, tunataka wote tubarikiwe. Lakini do you or are you trading the eternal purpose for temporary one? Unabadilishana nini ili upate vile vinavyoonekana? Ndo swali. Yaani ile appetite yako, matamanio yako yanakusukuma uwe influence na kitu gani kibaya. Na wakati ninasoma, Roho wa Mungu akaniambia kitu kimoja. Akasema Morris, tena akuniambia pastor, akasema Morris. Kwa sababu nimesoma neno influence, kila nilipokuwa naandika na kila nilipokuwa naomba napata hilo neno, na sehemu nyingi sana limetokea kwenye kile ambacho nilikuwa nakiandaa. Uta notice kitu kimoja ambacho wengi mnavifahamu, wengi wote ambao tuko kwenye social media tunafahamu. Kuna watu wanaitwa influencers, ndio eh? Now, wako influencer wengi wazuri sana. Mambo ya pesa, si ndio jamani? Mambo ya afya wazuri sana. Wako wengi influencer wazuri. Lakini kuna kitu kinaitwa algorithm. Sasa sijajua algorithm kwa Kiswahili tunasemaje. Lakini ni algorithm ni ile hali ya social media kukuletea kitu ambacho hukitaki au hukifagilii. Na algorithm ikikuletea inaangalia, je, utakiangalia? Ikiukiangalia na kuletea kingine. Kama kwa mfano wale ambao let's say wanapenda vyakula vya afya, unashangaa unaletewa algorithm ya pizza, natoa mfano tu. Unaletewa algorithm ya mtu anapika vitumbua, natoa mfano tu. Unaletewa algorithm za juisi juisi ambazo hazina maana, natoa mfano. Unapoclick mavyakula ovyo ovyo yanaanza kufanyeje? Kutokea kwenye feed yako, si ndio? Kwa unakuwa influenced na nini sasa? Na vitu ambavyo hukupangilia kuvitazama. Sasa shetani yuko hivyo hivyo, ana algorithm yake inaitwa dengu. Na siku zote ndio maana neno la Mungu linasema hivi, neno lako ni taa ya. Daudi anasema kitu kingine, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende. Manake neno la Mungu linatujaza. Neno la Mungu linatushibisha. Nasema onjeni muone ya kuwa jamani, onjeni manake ukionja unafanyaje? Unakula, si ndio? Ukila unafanyaje? Unashiba, si ndio? Manake unaposhiba na unaletewa majaribu na adui, unakuwa tayari kusema hapana. Yaani ilikuwa ni rahisi sana kumwambia tuni wake, mwanangu, urithi sikupi na msosi nitakula. Na Yakobo eventually angempa yule sipacha mwenzake. Mimi mdogo wangu anapika. Ni mkweli. Mimi naweza nikasema anapika, lakini kinachopika ukiniambia pastor unapika kitu gani kizuri, nitakwambia napika vitu vizuri viwili ambavyo ukila utavifurahia. Napika chai. Rafiki zangu wananiambiaga, kuna rafiki yangu nikienda nyumbani kwake siku zote, nakaaga nyumbani kwake. Anasema Pastor Morris, wewe uchemshi chai, wewe unapika chai. Anasema kwa heshima huko nyumbani kwangu naomba utupikie. Sasa ni rafiki yangu. Yaani tumeshibana sana. Cha pili, wali wangu wa kibabe sana. Yaani wali wangu nikiupika unaweza ukauchambua kama wali ambao hujafanyaje, haujapikwa. Yaani unaachana wenyewe yani kama bahari ya Shamu. Just two things. Now, mdogo wangu yeye anapika kila kitu. Yaani mwanangu yule jamaa anapika pilau si ya kitoto. Yaani nyama za kuchoma. Yaani kila kitu kumwambia pika anafanyaje, anapika. Alafu sasa yeye alivyo, juzi tulikuwa kwenye msiba Moshi, yaani tukifika tu sehemu anasema, bro, yaani wala msiguse, mimi napika asubuhi, anapika na jioni. Yaani anakuambia wewe fresh pika. Na akipika chakula hicho. Sasa mimi namfikiria mdogo wangu, nasema Esau angekuwa ameshibishwa na Mungu ndani yake. Tayari huyu ni ndugu yako. Yaani shetani anakuonyeshaga uhitaji pale ambapo huhitaji kuwa muhitaji. Narudia tena. Shetani anakuonyesha uhitaji pale ambapo huhitaji kuwa, hakuhitaji kuwa muhitaji kwa pacha wake.
Pacha, sio baba sio mama, pacha. Unajua mapacha mwanangu, mmoja anaweza akatokea Masaki, mmoja akatokea Mburahati, wakakutana Kariakoo, wote wamevaa sare. Na hakusema tuvae sare. Wanavyopendana, yaani wanapendana mpaka huku wanavaa blue na huku wanavaa blue. Hawakusemezana, lakini wanakutana. Ulijuaje? Akili zetu sijui, mimi sielewi sayansi yao. Gidi anacheka, anajua. Lakini shetani akataka kumuonyesha kwamba huyu ni stranger, hata kupa. Akamuonyesha sense of agency. Na akaiona sense of agency kwa sababu he was depleted. Alikuwa hajajawa na nguvu ya kiroho ndani yake. Kwa hiyo ikawa rahisi kutupa vilivyo vya thamani. Hebu niseme tu kwa mara ya mwisho vile vitu vitano. Double portion ya urithi wa familia, mamlaka na uongozi wa kifamilia, ukuhani wa kifamilia, nafasi ya kiagano kwenye familia, na kizazi, legacy ya kizazi. Vyote akasema havina maana. Nataka sasa hivi ninufaike kwa kile ninachokitaka sasa hivi, at any means necessary. Unaona ilivyo na madhara tunavyoendekeza zaidi ya neno la Mungu. Mwambie mwenzako zaidi ya neno la Mungu. Sema kitu tena hichi, zaidi ya mapenzi ya Mungu. Vile tunavyovitamani zaidi. Yaani zaidi ya Mungu anasema mimi ni nani. Mungu anamwambia, au Mungu anapomleta Esau duniani, anamleta kama mzaliwa wa kwanza. Ingawa yeye mwenyewe Mungu anaongea na Rebeka, tutamuona baadaye kidogo, kwamba mkubwa atamtawala mdogo, si ndio? Lakini bado inabidi ipite kwenye channel ya kimungu. Yaani inabidi Mungu mwenyewe athibitishe alichokisema. Sio kwamba kwa sababu Mungu amesema then mimi niharakishe mapenzi ya Mungu kutimia. Hata siku moja. Hatutakiwi kuyaharakisha mapenzi ya Mungu kwa sababu Mungu alisema. Narudia tena. Mungu amesema wewe ni kichwa na sio mkia. Kwa hiyo hutakiwi kuharakisha wewe kuwa kichwa kabla Mungu hajakufanya kuwa. Watu wengine wanasema ndio mchungaji, mimi siwezi kukaa hapa chini. Kwani rushwa na shida gani? Tumeambiwa kuwa nini? Vichwa. Wewe hujaambiwa uharakishe. Mungu ndo atakufanya kuwa kichwa, lakini usijifanye kuwa. Narudia tena. Mungu atakufanya kuwa kichwa, lakini usijifanye kuwa, kwa sababu yeye ameshakwambia wewe utakuwa kichwa na sio mkia. Hiyo ni ahadi ya Mungu, na Mungu ahadi zake ni amina na kweli. Alichokisema kitatimia. Shida ni kwamba hatutaki kusubiri. Wangapi wanapenda kusubiri? Nyie inabidi mkae mbele mbinguni. Hongereni, kwanza asanteni sana kwa kujibu. Asanteni kwa kujibu. Mungu awabariki. Hebu wapigeni makofi watu waliojibu. Siku zote niwe mkweli, ni furaha mchungaji mtu anapojibu upesi kanisani. Kwa hiyo sitaki nikukatishe tamaa siku nyingine, mchungaji alinitania siku ile nilivyojibu. Hapana, asanteni kwa kujibu. Ila kawaida ya mwanadamu hapendi kusubiri. Na utaona sana mara nyingi kwenye safari. Ukiambiwa basi limechelewa, SGR sijai kusikia wanachelewa, sijui. Mara nyingi nikisafiri iko on time. Kwanza ukichelewa tu dakika 5, nafikiri dakika 5 milango inafungwa, ila ndege huchelewa dunia nzima. Na utaona watu wanavyokasirika na zile change of the schedule. Hatupendi kusubiri. Chakula kinachelewa, mtoto hapendi kusubiri, analia kwa sauti kuwa hapendi kusubiri. Wanadamu tumeumbiwa kutokuwa na subira. Yaani sio tumeumbiwa, tuko na hali ya kutokuwa na subira. Na ndio maana sasa neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Isaya 41. Isaya 41, neno la Mungu linasemaje? Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwea kwa miguu wala hawatazimia. Ili andiko tunalifahamu sana na tumelisikia mara nyingi. Lakini kwa nini Mungu anasema kuhusu kumngojea Bwana? Ukirudi mstari wa 27 Mlango huo wa 40, neno la Mungu linasema, mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israel, njia yangu imefichwa Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Huyu ni mtu ambaye yuko katika hali ya kukata tamaa. Anasema kwamba njia yangu, yani mambo, maisha, mapito, vile vitu ambavyo ninavipitia Mungu havioni. Alafu anaendelea kusema kwamba hukumu yangu au haki yangu, tafsiri nyingine inasema haki yangu imempita Mungu, au anasema haki yangu imedharauliwa na Mungu. And then neno la Mungu linaendelea kusema mstari wa 28, je, wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Keyword, anaanza kumwambia hapa anaongea na Israel, anawaambia Waisraeli kwamba je, hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele muumba miisho ya dunia hazimii wala hachoki. Kwa nini inasema Mungu hazimii wala hachoki? Kipindi hiki Waisraeli walikuwa wakimlilia Mungu awatoe katika kongwa la maonevu, na walikuwa wamechoka kuonewa. Kuchoka kupo, mwambie mwenzako kuchoka, mwambie kuchoka kupo. Na shetani hutumia uchovu kukufanya ukate tamaa. Na uchovu huu sizungumzii uchovu wa kazi, nazungumzia uchovu ambao unapitia kitu kile kile kwa muda mrefu, maumivu yale yale kwa muda mrefu, kejeli zile zile kwa muda mrefu, tabu zile zile kwa muda mrefu, mpaka unafikia nafasi ya kukata tamaa. Kuna wanyama nikawa nawaangalia kwenye documentary wanaitwa wolves au mbwa mwitu. Wakawa wanasema hawa mbwa mwitu jinsi gani wanawinda. Wakasema wanawinda wakiwa wengi na wana uwezo wa kumwangusha mnyama mkubwa. Nasema ngoja kwanza niangalie. Ni wadogo wale mbwa kuliko mbwa tunao nyumbani huko. Vimekaa vidogo vidogo hivi. Lakini wakasema wale mbwa the way wanawinda ni kwamba wanamchosha yule mnyama kwa kukimbia. Yaani wao wanakwenda wengi wanamkimbiza mnyama huyu mmoja, labda wanamkimbiza wanaitwa nani wale, nyumbu. Wanasema wale jamaa wanaweza kwenda mpaka maili 40 bila kuchoka. Kwa hiyo wale wako hivi, mwamba sisi tutakukimbiza mpaka utakapochoka, sisi ndio tunakuvamia. Ndio wanavyofanya. Alafu wanachokifanya wanapokezana. Wa mbele, hii ukiangalia documentary yao utafurahi. Wa mbele wanakimbia wakichoka ni kama wana retreat, wa nyuma wanaenda mbele. Mpaka unashangaa yule mnyama amechoka, wanamwangusha. Shetani yuko hivyo hivyo. Ukisoma kitabu cha waraka wa Petro, neno la Mungu linasema hivi: shetani ni kama simba ngurumae. La sasa tafsiri ya Kiswahili inasema akivizia, ya Kiingereza nasema akitembea. Nimependa inasema akitembea, maana yake ni nini? Anatembea maana yake anachukua muda wake kuangalia your weak part. Mtu anayetembea wakati unakimbia, unajua maana yake nini? Anafanya investigation. Wewe unakimbia unaenda, yeye anafanya, anakuja taratibu. Ndo kazi ya shetani. Anataka kwanza uwe depleted. Anataka uchoke, anataka uishiwe, anataka ukate tamaa, and then ana present an offer. Akitegemea wewe sasa utasurrender your destiny ili akupatie dengu. Madhara, mwambie mwenzako madhara ya kusalimisha hatima yetu kwa vitu vya muda mfupi. Kuna sehemu nataka nimalizie mchana wa leo. Nimekwambia kuhusu ushawishi mbaya ambao unaupata au tunaupata kwa kuendekeza vile tunavyovitamani zaidi zaidi au kuliko neno la Mungu. Jambo ambalo nataka nilikazie siku ya leo ni kanuni moja ya kiroho inasema hivi. Sasa hapa nitahitaji utafsiri, nikipata utafsiri nitashukuru sana.
Nasema kwamba hii kanuni inasema kwamba whoever feeds your appetite gains access to your decisions. Mtu anayekupatia vile unavyovitaka zaidi anapata nafasi ya maamuzi kwenye maisha yako. Yaani anakuwa na nafasi ya maamuzi ambayo haiombi kwa sababu anakuweka mjini. Okay. Mithali 22:7, nilijua mtashangaa. Neno la Mungu linasema hivi, naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Hebu tuseme wote, naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Yaani mtu anayekuweka mjini atakupangia cha kufanya. Esau anapangiwa kutoa urithi na mtu anayemlisha. Ukichagua kulishwa na mwanadamu, utapangiwa maisha na mwanadamu. Ukichagua kulishwa na Mungu, maisha yako yako sawa. Maana yangu ni nini? Mungu anatumia watu, si ndio? Ngoja niweke wazi. Na Mungu anapomtumia mtu kukusaidia, huyo mtu hata kudai chochote. Narudia tena. Mtu ambaye Mungu anamtumia kukusaidia wewe hata kudai. Ushaikuwa na rafiki ambaye amekusaidia kitu, alafu akakutaka ufanye kitu, akakasirika. Na anasemaje? Yaani kulifanyia hivyo mimi? Mimi si nilikusaidiaga siku ile, unakumbuka? Mara ngapi umesikia hiyo statement? Huyo hajatumwa na Mungu. Kama mtu anakuambia hivyo, maana yake anaona kwamba nimekusaidia ili sikuwa msaada wewe. Tena sio unisaidie, yani ni lazima. Ni wewe. Yakobo hakumuomba, alimwambia nipe haki ya uzao wa kwanza, si ndio? Alimuomba. Ilikuwa nipe nikupe. Kanuni hii ni ya kiroho kwa sababu gani? Hivyo shetani ndivyo anavyofanya kazi na wanadamu. Ngoja nikupeleke sehemu ambayo tunamalizia sasa. Kiingereza imeweka vizuri sana, anasema hivi, the borrower is the servant to the lender. Esau hakupoteza uzao wa kwanza kwa sababu alikuwa dhaifu au Esau alikuwa mjinga, hapana. Ni kwa sababu aliusalimisha. Yaani aliusalimisha kwamba huu hapa, na anapoutoa anautoa kama bei, yani kama pesa. Sijui kama unanielewa eh? Yaani ule uzao aliubadilisha kuwa pesa, na tunajua pesa inapotea. Wangapi mna mshahara wenu wa mwaka jana mwezi wa kwanza? Mnao? Uko wapi ule mshahara? Si ulilipwa mshahara? Ai. Wangapi mnafanya kazi hapa? Enoch, unafanya kazi? Mshahara wako mwaka jana mwezi wa kwanza uko wapi? Si ndio eh? Sasa akafanya uzao wa kwanza kuwa pesa. Na pesa tunajua ifanyeje? Wapendwa wamekasirika na kusema pesa haikai. Pesa haikai. Si ndio? Na ndio maana kesho tunaenda wapi? Pole, nimewakumbusha kazi kesho. Kwa sababu pesa haifanyeje? Haikai. Na yeye akafanya uzao kama bei. Something to trade so that I can receive. Kuna vitu vya thamani kuliko unachokitaka. Yaani uzima wa milele, uwepo wa Mungu maishani mwako, mapenzi ya Mungu maishani mwako yana thamani kuliko kazi, kuliko cheo, kuliko chochote ambacho mwanadamu atakupatia. Mmenyamaza kwa sababu bado mnathamini dengu. Nasema hivi, baraka ya kimungu, right? Uzima wa milele, mapenzi ya Mungu yana thamani kuliko kitu atakachokupatia mwanadamu. Kwani, let me ask you this. Who knows you better? Nani anakufahamu wewe vizuri zaidi? Rafiki yako au Mungu?
Kwa hiyo nikisema mapenzi ya Mungu maana yake nini? Mapenzi ya Mungu maana yake ni vile vitu vyema ambavyo Mungu anavitaka juu yako. Lakini nyewe mkanyamaza, yaani unafikiria rafiki yangu ananijua hiki, anakujua. Sasa ngoja nitwende sehemu hapo. Vitu ambavyo rafiki yako anajua kuhusu wewe atavitumia kinyume na wewe. Ouch. Kwani Isaka au Esau ilifahamikaje kwamba anapenda dengu? Pacha alijua, alikuwa na inside information kwamba Esau anapenda dengu, na bila dengu, na nikiweka dengu mwanangu atoboi. Yaani be careful nani unamwachia information zako za ndani azijue, kwa sababu akizijua atazitumia kinyume na wewe, kukufanya wewe umsikilize na ufanye kila anachotaka. Na hivyo ndio shetani anafanya kazi. Hiyo inaitwa inside information mwanangu. Iandike, itakusaidia. Iandike, itakusaidia. Mpaka kwenye ndoa itakusaidia. Tunaenda kwenye ndoa. Tunaenda kwenye ndoa. Sema tunaenda kwenye ndoa. Oho, leo sichomoki hapa. Nilibanwa ibada ya kwanza kwa sababu ya ubatizo, sasa hivi niko hapa hapa mpaka nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Jonathan. Yaani kuna njia nyingi za ushawishi. Na kuna ushawishi mzuri na kuna ushawishi mbaya. Kuna ushawishi ambao una faida kwenye ufalme wa Mungu na kuna ushawishi ambao unaipa faida ufalme wa adui. Leo nataka nizungumzie ushawishi mbaya ambao tumeuona kwa Yakobo. Na moja ya njia za hatari za ushawishi ni kitu kinaitwa manipulation. Sasa Kiswahili neno lake sio zuri, ni ulaghai, si halijakaa sawa. Lakini ukisema manipulation mwanangu imekaa tofauti. Manipulation iko hivi: mtu anakushawishi ufanye kitu ambacho wewe ukikifanya unafikiri uamuzi ulikuwa kwako, wakati uamuzi ulikuwa sio kwako, uamuzi ulikuwa bado. Hujanielewa eh? Umenielewa? Kama umenielewa sema umenielewa, au kama hujanielewa nitarudia tena. Iko hivi: Esau anashawishiwa kugawa haki ya urithi au uzaliwa wa kwanza. Anafanya uamuzi na anafikiri anafanya uamuzi kwa sababu yeye amefanya uamuzi, lakini uamuzi ulikuwa umeshafanywa na nani? Nimekuambia kupika maana yake ni nini? Scheme, ulaghai, utapeli. Wakati anapika tayari alikuwa ashaamua, mwanangu urithi ninaupata at any means. Sasa twende kwenye sehemu ngumu zaidi. Ukisoma Mwanzo, Nathan bado una mic au nisome mwenyewe? Mstari wa Mwanzo 27 mstari wa 5 mpaka 13. Mwanzo 27 5 13, neno la Mungu linasema hivi: Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda mbugani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Mstari wa 8, basi mwanangu, sikiliza sauti yangu nitakayokuagiza. Nenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Umesikia eh? Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, yani vinyweleo, na mimi ni mtu laini, yani ngozi yangu haina vinyweleo. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, kama nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mwamba anahubiri kabisa hapa tayari. Mamaye akamwambia, Laana yako na iwe juu yangu. Mwanangu, usikie sauti yangu. Kiingereza anasema obey my voice, tii sauti yangu. Nenda ukaniletee wana mbuzi. Nimekwambia moja ya njia hatari kabisa ya ushawishi ni nini? Tuseme tu hata kama tulikosea, manipulation, si ndio? Au labda niulize kwa mara moja tena, nani ajui maana ya manipulation? Nani ajui manipulation ni nini? Neno tu, sio maana yake. Ili nijaribu kuliongea katika Kiswahili. Ni ulaghai, lakini huu ni ulaghai uliojificha. Ni ulaghai uliofanyeje? Tunaona Rebeka, neno la Mungu linasema Rebeka akasikia. Maana yake Rebeka wakati anasikia hakutakiwa kusikia, kwa sababu information ilikuwa kati ya Isaka na Esau. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu neno la Mungu linasema Isaka alimpenda Esau kwa sababu Esau alikuwa mwindaji. Alafu neno la Mungu linasema Rebeka akampenda Yakobo kwa sababu hamna. Kwa hiyo baba anampenda mmoja, mama anampenda mwingine. Kwa sababu hiyo, hii information wakati mzee anairelease, alikuwa anairelease in secret. Kwa sababu this is my child, huyu mwanangu mwindaji. Akafikiri kabisa kwamba hasikiki, akasahau kwamba amefanyaje, ameoa. Na ukioa kwa waliooa hakuna limit, mke wako atakuwa wapi? Uongo Jonathan? Kwa mama akapata inside information ambayo hakutakiwa kusikia, lakini alisikia anyways. Akasikia akasema, wait. Kwanza ulimwomba mimi simfagilii kama Yakobo mwanangu, lakini no. Yakobo njoo. Mama vipi? Oya, mwanao anaenda kubarikiwa. Sasa inside information nyingine Rebeka alikuwa nayo. Akiwa mjamzito, there was a prophetic statement kwamba mkubwa atatawaliwa na inside information ya pili. Inside information ya tatu, alijua tayari kwamba mkubwa ashagawa haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Lakini angalia how manipulation works. Neno la Mungu linasema Rebeka alimpenda Isaka. Neno la Mungu linasema pia mama yake Isaka alipokufa, yani mke wa Ibrahimu, neno la Mungu linasema Isaka alifarijiwa na Rebeka. Yaani walikuwa wanapendana hivi. Sio kama mnanielewa wenyewe ambao mjaoa. Walikuwa wanapendana mwanangu, si ndio? Lakini walikuwa wanapendana, lakini walikuwa hawapendani. Let me tell you why. Hata siku moja katika ndoa, waliooa na kuolewa wataniambia, haitakiwi hata siku moja katika ndoa kuwe na mgawanyiko. Sema mgawanyiko. Na unaona mgawanyiko tayari hapa, hii familia imefanyeje? Imegawanyika. Baba yuko na Esau, mama yuko na Yakobo. Kwa kila kinachofanyika, mke yuko upande fulani na mme yuko upande. Jamani, sijui kama nafundisha mtu kitu hapa. Yaani maana yake nakusaidia ambao hujaoa, muombe Mungu usipate hii ndoa. Kwa sababu wa Biblia ndio maana unaona pastor anaongea nini? No, hata siku moja utakiwi wewe useme kabisa ninampenda mwanangu fulani kwa sababu ya kitu fulani. Nikimuuliza Gideon kwao nani anapendwa zaidi, Gideon hajui. Labda anajua, lakini sidhani kama anajua. Kwa sababu siku zote nikimwambia Gideon nyumbani wa jambo ananitajia wote, wa jambo yule wa Mwanza wa jambo, wa Kigoma wa jambo, wa Dar es Salaam wa jambo, wa wapi Dodoma wa jambo, wote wa jambo. Nikimuuliza Jonathan the same. Wangapi wako wawili kwao? Ukiuliza hivyo atakwambia the same. Mimi hapa ukiniuliza nampenda Rumisha au Ndayishimiye, nakwambia tegemeana na siku. Anayenifurahisha hiyo siku ndo nampenda. Yaani manake wakinifurahisha wote nawapenda. Mama Manda amenielewa. Yaani manake unawapenda sawa, ni kwamba kuna wakati mmoja anaweza akakutibua na kukutibua ni lakini sio mpango mkakati kwamba katika familia yangu Rumisha ndo mwanangu. Alafu Neema anasema Ndai ndo mwanangu. Yaani siku zote iko hivyo. Kwa hiyo manake chochote cha Ndai anachukua mama yake. Chochote cha Rumisha anachukua mimi. Rumisha sio anataka nini? Mimi ndo nanunua. Tena hata mama angeweza kuniambia, wewe mchusi mwanao mchukulie wewe. Hujai kusikia hizo?
Baba nani mwanao anakusikiliza wewe zaidi, kwa nini usiende kumwambia anakusikiliza wewe zaidi? Mtoto inabidi amsikilize baba na mama equally. Na kufundisha hivyo kwa sababu angalia madhara ya kilichotokea. Mtu ambaye alimpenda mme wake na mtu ambaye alimpenda mke wake, na Biblia imesema hapa mwishoni, unaona ndoa ilipofika, mama anasikiliza mzee anachokisema, anasema na mwanangu nijui hii na control situation sasa. Kwa hapo ilikuwa the battle of appetite, lakini ilikuwa na battle ya kucontrol pia narration ya ndoa yake. Haikuishia tu kwenye urithi, inaenda sasa kwenye ndoa. Ile tunaenda kwenye vita ya vitu tunavyovitaka zaidi. Napomaliza, Rebeka alikuwa akitaka nini? Nikikuuliza swali, Rebeka alikuwa anataka nini? Kwa sababu hapa sasa hatumsomi tena Yakobo, hapa tunamsoma nani? Rebeka alikuwa anataka vitu vitatu: control ya ndoa yake, say ya mwisho ya kwangu, mtoto ninayempenda zaidi atoboe. Lakini sio mtoto anayempenda zaidi afanikiwe kwa sababu ya yeye. Afanikiwe kwa sababu mimi nampenda zaidi. Hivi unajua kuna watu wanakufagilia wewe sio kwa sababu ya wewe ufanikiwe, kwa sababu yao wao. Na unafikiri wanakupenda sana wewe. They want to look good. Kwamba ukifanikiwa nasema kwao. Nyamaza. Mimi nitakuhubiria tu leo, kama utasikia utasikia tu. Nitakuja hata upande huu niongee vizuri zaidi. Yaani kuna watu ambao wewe hawakufagilii kwa sababu wanataka wewe ufanikiwe. It's because wao wataonekana ni sababu. Na hapo wakati anampusha anamwambia you must obey. Hilo neno obey ni ile obey ya Mungu kwenye Kiebrania. Yaani alikuwa akimtishia, ni kama vile mimi mama yako nimekuambia na ole wako. Uje kusikia ule mkwala wa mama wanatoaga, kama nimekuzaa nenda. Wangapi mnaendaga mama akisema hivyo? Mary Nas. Mama naenda kwenye umisheni Tabora. Kama nimekuzaa mwanangu nenda kwenye huo umisheni. Unaenda? Uendi. Ukishapigwa kama nimekuzaa tu mwanangu unarudi ndani. Ndio hiyo alikuwa akimwambia Yakobo. Maana Yakobo alikuwa anagoma, bwana baba ataniona mimi sina vinyola. Akamwambia mwanangu sikiliza, tii maneno yangu. Kama nimekuzaa nenda kachinje mnyama. Alafu anamwambia kitu kigumu, ukitaka kujua ilikuwa ni lazima. Akamwambia laana yako iwe juu. See how manipulation works. Yani at any means necessary. Hata kama ni laana inipate wewe lazima utoboe. Sasa hiyo ni baraka gani? Muulize mwenzako, hiyo ni baraka gani? Ha, niseme kama Mnaija. Eti laana yako iwe juu yangu. No, I don't want that blessing. Yaani unalaaniwa afu mnabarikiwa? Sitaki hiyo baraka. No. Neno la Mungu haliviandiki vitu kwa bahati mbaya au kidini. Tunaandikiwa ili tujifunze. Tunaandikiwa tufanyeje? Nataka utambue kitu kimoja tunapomaliza, nafikiri itakuwa mara ya mwisho sasa kabisa, mara ya mwisho. Ushawishi mzuri au mbaya? Na hapa tunazungumzia ushawishi mbaya. Hakuna ushawishi ambao ni neutral. Hakuna. Yaani mtu anakushawishi kufanya kitu anakuambia, mimi nilikuwa nakwambia tu lakini uamuzi wako uchukua usichukue. Hakuna kitu kama hicho. Yaani alichokushauri ndio inabidi ukifanye, na usipokifanya anakumind, uongo. Hebu acheni utani bwana yeye. Mtu anakuambia kabisa, mimi nilikuwa nakwambia usiende kule, yule msusi hajui kusuka. Wewe unaenda kusuka. Afu kisha kusuka wapi? Nilisuka pale pale niambia nisiende. Mimi nilikwambia angalia nywele zako zilivyo, hata kama nzuri. Ni kwa sababu kufanya alichokwambia. Hakunaga ushauri neutral. Na ndio maana ushauri mwingine mtu anakuambia afu anakumind kwa nini hujafanya. Mimi nilikwambia yule mtu hakufai kuoa, kwani umemuoa? Hata kama ni wa kwako anakukasirika kwa sababu kufanya nilichoko.
nilichokuambia. Ushauri si neutral. Samahani, ushawishi. Nasema hivyo ili ujue unachukua nini. Ushawishi ni directional. Yaani ushawishi una mshale, una maongozi. Unaposikiliza na kuchukua ushawishi unakupeleka sehemu ya kwenda. Hakunaga ushawishi neutral. Kwa hiyo ushawishi utakupeleka kushoto kubaya, au ushawishi utakupeleka kulia kuzuri. Saa zote unaposikiliza ushauri, saa zote unaposikiliza maelekezo, angalia huu ushawishi ni ushawishi wa aina gani? Ni ushawishi wa kimungu au ni ushawishi wa kimwili? Hata sitatumia neno pepo, nitatumia mwili au ushawishi wa kimwili. Yaani maana yake ni hivi, huu ushawishi unaendana na mapenzi ya Mungu au unaendana na mapenzi ya mwanadamu? Mapenzi ya mwanadamu yalikuwa ni Rebeka kuharakisha mapenzi ya Mungu. Tena Rebeka yeye alifahamu kwamba mkubwa atatawaliwa na mdogo. Yaani alishajua mwisho wa movie ukoje. Lakini yeye akaona mapenzi yangu yanachelewa, ngoja nitumie njia zangu mimi kuharakisha mapenzi ya Mungu yafanyike. Wangapi tumeingia kwenye huo mtego kukimbiza mapenzi ya Mungu kupitia njia zetu wenyewe? Wangapi tumeingia kwenye huo mtego kukimbiza ile biashara ikamilike kwa akili zetu na mapenzi yetu na njia zetu na kumweka Mungu pembeni? Now, tunaweza tukapata mafanikio ya muda mfupi, lakini in the long run ni madhara makubwa, kwa sababu sasa hautaweza kusustain kile kitu ulichokuwa unakitaka. Hautaweza kusustain kama ni ndoa, hautaweza kusustain kama ni kazi, hautaweza kusustain kama ni biashara, kwa sababu ulianza kwa kujitegemea mwenyewe, then itabidi ufanye kila kitu kwa kujitegemea. The battle of appetite. Mtego kwenye bakuli la dengu. Nimesoma waraka wa kwanza wa Petro. Biblia inapotuambia muwe na kiasi, mlango wa 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha. Kiasi sasa Kiswahili inaweka kidogo katika kufichwa, lakini ni kama inasema muwe macho. Kukesha ni kuwa macho, kiasi ni kama kuwa na self control. Anasema maana adui yenu Ibilisi huzunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza. Ni jambo la muhimu sana sana kufahamu kwamba njia anazotumia shetani siku zote ni njia za ulaghai, ni njia za manipulation, ni njia za kukuonyesha kilicho cha muda kuwa cha faida kuliko kilicho cha kimungu. Kwa hiyo kitu ambacho ninataka nikuachie siku hii ya leo tunapomaliza ni kwamba muombe Mungu, na ninamaanisha ninachokisema hichi kitu, kwa sababu mara nyingi tukianza na neno muombe Mungu, mara nyingi sisi Wakristo huwa tunanyamaza. Hapo ndo tunaona sasa mchungaji kwenye mahubiri unapeleka tena kuomba. Ndiyo, muombe Mungu akuwezeshe kuendekeza mapenzi ya Mungu kuliko appetite yako. Muombe Mungu akuwezeshe kuendekeza mapenzi ya Mungu kuliko kile ninachokitamani zaidi, kuliko kile ninachokitaka sana. Yaani nimweke Mungu kwanza, then vile ninavyovitaka nimwambie Mungu hiki ndicho nakitaka sasa, lakini niongee na Mungu kwanza, kwa sababu nimekwambia shida haikuwa njaa na shida haikuwa bakuli, shida ilikuwa ni maamuzi. Kwa sababu wote tutachoka, wote tutaishiwa, wote tutakuwa depleted, lakini tutafanya maamuzi yetu kipindi gani? Tukiwa tumejawa na neno la Mungu, tukiwa katika hali ya kumtafuta Mungu na maombi, tukiwa na nguvu za kiroho, au tutafanya maamuzi yetu tukiwa hatuna nguvu hata kidogo. Mambo machache nataka nikuachie asubuhi ya leo. Unapoomba, Kuhusiana na ulichokisikia leo. Mwambie Mungu very specific. Kitu gani unakitamani katika maisha yako? Na unataka Mungu afanye nini na hicho kitu? Kwa sababu vitu tunavyovitamani ni vizuri. Mara nyingi sana, kama ni kazi, kama ni promotion, kama ni biashara, kama ni mahusiano, kama ni aina yoyote ya elevation unataka. What do you want the most? Mwambie Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili nimekisema mara nyingi sana, usifanye maamuzi ukiwa umepungukiwa nguvu za kiroho. Maamuzi yako ya muhimu. Fanya ukiwa umejawa nguvu za Mungu, especially za maombi na neno lake. Jambo lingine, kagua mahusiano yako. Kwa nini? Tena niweke wazi kabisa, kwa sababu tumesoma kuhusu ndugu wawili wa kuzaliwa na mama yao na baba. Sio lazima wawe marafiki. Wanaweza kuwa ndugu kabisa wa kuzaliwa ambao ushawishi wao unakupeleka mbali na Mungu. Wanaweza wakawa ndugu wa ukoo, wanaweza wakawa marafiki. Kagua nani unampa sikio lako, nani anakushawishi zaidi. Je, ule ushawishi una mapenzi ya Mungu? Hilo jambo inabidi ulikague wewe. Jambo lingine, ongea au zungumza wewe ni nani kwa adui. Wewe ni mtoto wa Mungu. Yesu wakati anajaribiwa, Biblia inasema alikuwa na njaa. Yesu ametoka kufunga siku ngapi jamani? Na shetani anamuonyesha jaribu lile lile toka mwanzo. Tunasoma Adam na Eva walijaribiwa na chakula. Tumemsoma Esau amejaribiwa na chakula. Yesu anajaribiwa na, yani lile hitaji lako zaidi, shetani atakuletea solution ile ile unaoitafuta. Yesu anapojaribiwa akiwa na njaa anasema nini? Neno la Mungu imeandikwa. Speak who you are. Wewe ni mtoto wa Mungu. Alichokisema Mungu kwako kitatimia. Na itabidi umwambie shetani tu, mimi ni mtoto wa Mungu na neno la Mungu limesema mimi ni kichwa na sio mkia. Yaani situation yangu ni temporary, hapa napita tu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Akizingua mwambie, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Come on somebody. Yaani usikubalie shetani akupeleke peleke. Usikubali. Cha mwisho, inabidi ufunge. Mwambie mwenzako inabidi nifunge na kuomba mara kwa mara. Hapo ndo kazi sasa. Mara funga bila sababu. Yaani sio mpaka uzidiwe, sio mpaka ulizwe, sio mpaka sijui umefanywa nini ndo unaanza kufunga na kuomba. Sio sawa. Nyie ambao mna ndugu ambao wapo bado mnawapenda, kwani si unawapigia tu simu unawasalimia jamani? Kwa unasubiriki kabisa fulani dada yako au kaka yako au mjomba ambaye amekulea au nani, eti unasubiri kabisa mwaka mzima mjaongea na mjagombana? Utampigia tu, uncle mzima, za leo unaendeleaje, baba nani hivyo. Sasa kwa nini Mungu tunamfanyia hivyo? Yaani Mungu kufunga lazima upigike mtaani ndio unakuja kufunga. Alafu unatuambia kabisa, mchungaji nimeamua nifunge, unajua nimepita. Nimepita sana ndio maana sasa unafunga kwa sababu umepita. Kwa nini usifunge kwa sababu tu unampenda Mungu? Yaani out of love to God, just fast. Kwamba Mungu nimekuja mbele zako leo nimefunga kwa sababu ninakupenda. Kwa sababu nakuhimidi, kwa sababu wewe ni Bwana, kwa sababu umesema mimi ni kichwa na sio mkia, lakini umefunga. Alafu kufunga kunakupa msuli mmoja mzuri ambao Esau alikuwa hana. Kufunga kunakupa msuli wa kusubiri. Haya sasa imewapita hiyo. Alifeli kwa sababu alikuwa na nini? Ukifunga unakuwa na nini? Kwa njaa kwako inakuwa kawaida, sio issue. Come on somebody. Kwa hiyo ukifunga akikuletea njaa mwanangu, anamwambia mwanangu, mbona nishaizoea? Leti hata wiki niko sawa. Yaani umefunga bila sababu.
Kama ni masaa 12, kama ni masaa 24, make it your habit. Just fast for no reason. Na shetani alivyo, mimi kuna wakati imenitokea, unafunga unajiona kama kwani afu hamna mtu anajua unafunga. Sijui Yaani shetani kama anataka kukwambia yani wewe unafungaje hamna mtu anajua, inabidi useme post status chochote. Alafu kingine unafunga, unajua kuna wakati unapofunga unaomba, yani unaona kama una zile hisia zile za hazipo. Si ndio? Zile hisia fanyaje hazipo. Unaomba tu kawaida unaona kama sijafunga, si ndio pastor? Kama hujafunga vile, wewe funga hivyo hivyo. Yaani usifunge kwa hisia. Funga kwa sababu shetani inabidi tumfunge. Wokovu sio kitu cha kihisia ndugu yangu. Wokovu ni kitu cha kimaamuzi. Na ndio maana ule mtu aliosema upendo au mapenzi sio hisia ni maamuzi, katoa kwenye Biblia. Katoa kwenye sinaimbaga nimekubali kumfata Yesu. Hayo ni maamuzi. Si ndio? Kwa hiyo unapofunga, unafunga kimaamuzi na sio kihisia. Maana yake kimaamuzi, nitafunga siku yoyote ambayo hata sijisikii kuomba. Na huo ndo wakati wa kufunga. Usisubiri ukiwa umepigika. Kwa sababu kwanza unaomba ukiwa na mawazo, unaomba ukiwa na majuto, unaomba ukiwa na maswali. Sawa, sikukataliwe funga wakati wote, lakini pia jizoeshe kufunga ukiwa salama. Na Mungu atakuonekania kwa jinsi ya tofauti. Hebu simama pale ulipo asubuhi ya leo.